Shirikisho la mpira wa miguu, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetangaza majina ya waamuzi watakaochezesha mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga watakaocheza Septemba 30 mwaka huu. Masudi Yenye ametuandalia taarifa ifuatayo.
TFF imewatangaza waamuzi hao zikiwa zimebaki siku tatu tu kuchezwa kwa mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wa watani wa jadi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Waamuzi watakaochezesha mchezo huo ni Jonisia Rukia atakayekuwa mwamuzi wa kati, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Ferdinand Chacha kutoka Mwanza, mwamuzi msaidizi namba 2 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga na mwamuzi wa mezani atakuwa Heri Sasi wa Dar es Salaam. Waamuzi hao wametangazwa Jumatano hii wakati TFF ikiwa kwenye utaratibu mpya wa kutangaza mapema majina ya waamuzi watakaokuwa wanachezesha michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Mchezo ambao utachezwa Septemba 30, 2010, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Taifa, ambao utawakutanisha Simba dhidi ya Young Africans, ambako mwamuzi wa katikati anatarajiwa kuwa Jonesia Rukia kutoka pale Kagera, na atakuwa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdinand Chacha kutokea pale Mwanza, na mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa ni Mohamed Mkono kutokea Tanga, na mwamuzi wa akiba kwa maana ya pale mezani atakuwa ni Eli Sasi ambaye anatokea Dar es Salaam. Wakati match commissioner wa mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga atakuwa ni George Komba ambaye anatokea pale Dodoma, na mtathmini wa waamuzi anatokea Arusha ambaye ni Sudi Abdi.
Ndimbo pia ametoa sababu za kutangazwa mapema kwa majina ya waamuzi watakaokuwa wanachezesha mechi za ligi kuu.
Watu wafahamu waamuzi mapema, kwa sababu pia tumekuwa tunaulizwa sana sawa kuhusiana na waamuzi na vitu kama hivyo. Umeona eh? Na kuna baadhi ya mechi zinatokezea watu wanaamua kuweka hata waamuzi wao tu na nini, yani ili mradi tu, sio? Kwa hiyo manake ni kwamba taarifa rasmi ni ile ambayo inatoka shirikisho. Siku zote tumekuwa tunakemea masuala yoyote ama aina yoyote ya upangaji wa matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kama mwamuzi anatajwa mapema, manake ni kwamba waamuzi wetu ni waadilifu. Sawa eh? Kwa hiyo tunaamini kwamba hawatajiingiza huko.
Zikiwa zimebaki siku chache kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, timu zote mbili zipo mafichoni kuhakikisha zinafanya vizuri kwenye mchezo huo, ambapo Simba ikiwa jijini Dar es Salaam huku Yanga ikiweka kambi mkoani Morogoro. Masudi Lihenya, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.